Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kati ya Harmonize pamoja na KAJALA, watu ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba hawezi kurudiana hivi karibuni.
Nimekiona na naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwanza mimi mwenyewe sikutegemea, lakini pia kimenishangaza pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii yote ni kutokana na kwamba wengi tulikuwa tuamini kwamba kinaweza kutokea kitu kama hiki, lakini kimeweza kutokea na hakuna tena namna.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni kuwapongeza zaidi, ni kumpongeza Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kukipigania mpaka kimeweza kuwa tena.
Ndio, ndio. Ni moja kati ya vijana ambao wameweza kupambana sana. Ni moja kati ya kijana ambao ameweza kupambana sana kwa ajili ya kuweza kulipambania ile ambayo tunaita ni penzi lake kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wake ambaye waliachana mwaka 2021, namzungumzia mwanadada KAJALA.
Ndio.
Kwanza kabla ya kwenda mbali, tumpongeze kwanza Harmonize, mmoja kati ya vijana ambao wameweza kufight sana.
Ya, pongezi nyingi sana ziende kwake, hususan kwenye kitu ambacho ameweza kukifanya.
Ndio.
Kimeweza kutoa mifano kwa watu wengi, sio vijana, lakini pia tunaweza kusema kwa rika tofauti tofauti, kutokana na kwamba tumezoea watu ambao wamekuwa wakikosewa, hususan wanaume wengi wamekuwa hawana ile tabia ya kuweza kujishusha na kuweza kurudi kuomba samahani, lakini Harmonize ameonyesha mfano na kuonekana kwamba anapaswa kuigwa, kwamba kama endapo mtu utafanya kosa basi inabidi ujishushe na kuomba samahani, pia kukiri kile ambacho umeweza kukikosa.
Ndio. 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 Umeweza kukifanya.
Kwa Harmonize anaweza kukifanya hiko, kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwake.
Na uzuri pia wa Harmonize pia ameweza kuonyesha kwamba pia hata mtu maarufu unaweza ukakosea, lakini pia nawe ukaomba msamaha, na sio tu kwa wanaume wa kawaida, lakini watu maarufu hii imekuwa inazidi, wamekuwa sio watu wa kujishusha kama ambavyo amekuwa akijishusha Harmonize, lakini sio tu kujishusha private, amekuwa akijishusha publicly na kuweza kujionyesha the way ambavyo anajutia makosa ambayo aliyafanya na kila kitu.
Ndio.
This time around anataka kirudi kama ambavyo ilikuwa awali. Pengine tunaweza tukasema Harmonize ni mfano wa kuigwa kwa most especially wanaume wengi, tukizungumzia wenye kipato na umaarufu, lakini pia na wanaume wote kwa ujumla.
Ya, ndiyo, Harmonize kwa sasa ni mfano wa kuigwa, sababu ameangaliwa kwanza na watu wengi mbalimbali.
Ndio.
Wengi anaweza kusema walitaka kuona ni nini kitatokea baada ya Harmonize kuweza kuinvest muda, nguvu, lakini pia na pesa kwenye penzi ambalo yeye mwenyewe hakuwa na uhakika kama linaweza likarejea.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo macho ya watu wengi yalikuwa hapo, sio tu mashabiki, lakini pia watu wenye nyadhifa mbalimbali walitaka kuona ni nini hasa kitaweza kuhappen.
Ndio. Ndio.
At the end tumeweza kuona mshindi amekuwa ni Harmonize.
Na.
Na sasa ndio maana unaweza kuona picha kama hizi zina trends kwenye mitandao, zikiwaonesha au zikiwa zimewanasa wakiwa pamoja tena.
Ndio. Ndio, ndio.
Hizi ni picha mpya kabisa ambazo mtazamaji hajawahi kuziona. Lakini pia ni kwamba zimeweza kupatikana kutokana na masnitch wazuri wazuri ambao wameweza kutusogeza nazo.
Ndio. Zina trend sana kwenye mitandao
Ya cha msingi ilikuwa imeweza kufanywa kama siri na ambapo ilitegemewa iwe official kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 7.
ambayo ndo siku ambayo kutakuwa kuna tamasha la Afro East Carnival. Tunajua tamasha hili litakiwa liwepo siku ya tarehe 29 ya Mei, na wakaweza kuliskip na kulipostpone kwa maana hiyo, na kuweza kulifanya liweze kuhappen siku ya tarehe 2, na Majizo, moja kati ya waandaji wakuu wa tamasha hilo, aliweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na litafanyika katika uwanja wa Uhuru.
Ya mwezi wa 8 ndio. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona sasa ni jinsi gani ambavyo walikuwa wameweka siri baina yao wawili.
Ndio.
Lakini kutokana na udaku, taarifa zetu au sosi yetu ambayo iko ndani kabisa, imeweza kutuletea picha hizo ambazo kimsingi zinaonyesha wawili hao wakiwa pamoja sehemu mbalimbali zimewanasa.
Ndio. Za ndani. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinadhihirisha kabisa kwamba tayari penzi lao limeshaanza kurudi.
Ndio.
Kilichobaki ndio hicho tu, kama ambavyo tunaweza kutusogeza nacho, tusubirie tarehe 2 ambapo tutaweza kuona surprise ambayo ilikuwa imepangwa.
Ndio. Ndio.
Kikubwa kingine ambacho tunaweza kusema ni kwamba sio tu Harmonize ambaye ameweza kuacha funzo, lakini pia KAJALA ameweza kutoa funzo.
Funzo kwa kina dada most especially ambao wamekuwa wanadanganywa na vitu vidogo, tena tukasema hivi.
Ya ndiyo, kwa wadada ambao wamekuwa wakidanganywa na vitu vidogo, ameweza kuona jinsi gani KAJALA ambavyo ameweza kusimamia msimamo wake.
KAJALA jawa mwepesi. Ndio.
Japokuwa wengi wanasema wengi watakuja kubeza na kusema amesimamia wapi, mbona ameweza kurudi.
Kwamba amebana lakini baadaye ameachia.
Ya, lakini yote ni kutokana na kwamba Hakujirahisisha kama ambavyo watu wengi walitegemea kwamba ingekuwa ni kazi ndogo tu.
Watu wengi walitegemea eh. Ndio.
Aliendelea kusimamia na kustick na kile ambacho alikiweza kuamini.
Ndio.
Lakini pia tumeona energy iliyotumika ni kubwa. Wengi wanaendelea kumpusha aweze kutoa msamaha, lakini bila hivyo nafikiri tusingeweza kumuona Kajala akiweza kurudi nyuma na kusamehe kile ambacho kilikuwa kimeweza kutokea.
Ndio. Hichi ni kitu ambacho pia kimeweza kutengeneza picha tofauti tofauti, kwa sababu tunafahamu kwamba wadada akishatingishwa kidogo, maybe akaoneshwa gari kama Range Rover, tunajua Range Rover ina takriban thamani ya shilingi milioni 100 eh.
Yeah.
Na Kajala yeye kwa upande wake ameweza kuletewa mbili. Kwa wadada wengi, most especially wadada wa mjini, wamekuwa ni watu wenye tamaa za mali eh. Lakini pia umaarufu, tunajua Harmonize mwaka tatu ambao ana umaarufu, yani Kajala akikaa na Harmonize itakuwa kama first lady. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pengine Kajala baada ya kuomba hivyo msamaha tungeona na ni block chapo, tungeona anaenda kuchukua magari, tungeona na kuwa karibu na Harmonize, lakini hajawa na uwepesi wa namna hiyo. Kajala amekuwa ni mmoja kati ya dada ambao wameweza kuonesha thamani yake, wameweza kuonesha msimamo wake, wameweza kumfanya Harmonize aendelee kujutia makosa yake mpaka pale pengine ambapo ameamua kurudisha roho ya kibinadamu na kuweza kusamehe 7 mara 70 kama ambavyo Stan Bakora anatuambia.
Yeah, hiyo yote ni kutokana na malezi lakini pia mafunzo ambayo tunaamini Kajala aliweza kuyapitia akiwa kwenye umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Lakini sio tu hiyo, Kajala pia amekuwa ni mtu mzima na ameweza kupitia kwenye misukosuko na mambo mengi mbalimbali.
Ndio. Tunaweza kusema amepitia milima na mabonde.
Ukilinganisha umri wa Harmonize pamoja na Kajala utagundua gap la umri ambalo lililopo. Kwa hiyo
Takriban miaka 15 hivi 16.
Ndiyo, kwa hiyo Kajala ni watu ambao kidogo wameenda age, lakini pia wameshuhudia mambo mengi, wanaelewa mema na mabaya.
Na
Kwa hiyo anaweza akapima, yani ndio ana uwezo wa kupima na kuona kwamba hiki kinafaa kwa muda huu na hiki hakifai kwa muda huu.
tunaweza kusema anajitambua vyema eh. Ndio.
Kile kipindi tuliona aliweza kuchukua maamuzi ya kuweza kumtupilia mbali Harmonize kwa sababu aliona ni kitu ambacho kingeweza kuharibu taswira ya familia yake, lakini pia na career yake kwa ujumla.
Yeah. Ndio.
Imagine mtu atoke na wewe lakini pia atembee na mwanao.
Ndio. Ni kitu ambacho pengine kinaweza kukatisha tamaa ya maisha.
Ni kitu ambacho kingeweza kuharibia pia career yako na kuonekana kwamba ni mama ambaye hauna malezi bora kwa wanao.
Ndio.
Kwa hiyo ingeweza kumharibia sana. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho aliweza kukiamua ni kumove forward na kuachana kabisa na kile ambacho alikuwa akifanya wakati huo kwa maslahi mapana ya yeye, lakini pia na familia yake kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ongeza kuona jinsi gani ambavyo mwanadada Kajala ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kupima jambo, lakini pia maamuzi yanayo yeye mwenyewe.
Akaweza kufanya wanasema anafanya critical thinking before decision making.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wadada ambao wanajielewa, tunaweza tukasummarize hivyo kutokana na vitu ambavyo tumekuwa tunaona anavifanya, most especially busara ambazo ameweza kuzitumia kwenye haya mahusiano yake pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkaali, CEO wa klabu ya KMW, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkaala, as I told you before, Harmonize, Monenga, Jesh, Tembo, Balesa na majina mengi kibao.
Ndio.
We got no more words to say. We do say thank you for each and everything. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Na sign out.